Taarifa ikufikie tu kwamba Simba Sports mnyama amepata alama tatu nyingine kwa machozi, jasho na damu, lakini muhimu ni alama tatu. Goli la Meddie Kagere limewafikisha alama 12. Karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa leo ni Novemba 3 mwaka 2021. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanzie huku mkoani Mara. Baada ya shirikisho la soka barani Afrika kuiondoa Biashara kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, uongozi wa timu hiyo umesema umejifunza mengi kutokana na kadhia hiyo, na sasa nguvu zote wanaelekeza katika michuano ya ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports.
Lengo lilikuwa sisi ni kufanya vizuri mashindano ya kimataifa, lakini ndivyo hivyo, tulikuwa tunasubiri majibu ya CAF na majibu ya CAF yametoka kuwa tumeondolewa. Lakini mimi ni waombe washabiki tusikate tamaa, kwa sababu ni mambo mengi ambayo yamefanyika yanahitaji marekebisho. Nafikiri cha msingi sisi ni kuangalia pale tulipokosea ili tuweze kurekebisha, hatimaye kama tumepata nafasi hii tuweze kuitumikia vema.
Kila mtu alikuwa anangoja positive results, lakini vile imetokea kuwa we cannot compete again, nadhani we have nothing to do, ni tukuwe flexible, to concentrate kwa league match, but it is not good.
Sasa ikitokea kwamba wakawafadhili kwenye tiketi za ndege inakuwa rahisi. Sasa kwa vilabu ambavyo vyetu, hasa vilabu hivi vichanga vichanga, ukimwambia mtu milioni 250 kwenda Djibouti ama kwenda Libya ni gari. Kwa hiyo ningeshauri TFF na wale wote waandaaji wa mashindano haya, zile timu bingwa zote ambazo zinashinda wawatokee utaratibu kwamba wapate moja kwa moja tiketi za moja kwa moja kwa ajili ya safari.
Nafikiri ni wakati sasa inatakiwa uongozi, mashabiki pamoja na wanachama wajizatiti kwa pamoja kuhakikisha kwamba timu inashiriki vyema katika ligi kuu ya NBC na kupata matokeo ambayo pengine kwa kile ambacho kimetokea basi pengine timu ama uongozi utakuwa umejifunza kitu kwamba kama tutaelekea katika michuano ya kimataifa mwakani watakuwa wamejifunza na namna gani ambavyo wanaweza kuyahendo mashindano na kufanya vizuri.
Mapema leo shirikisho la soka barani Afrika CAF limetoa taarifa rasmi ya uamuzi uliofikiwa na kamati ya mashindano wa kuiondoa Biashara katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. CAF inasema sababu zilizowafanya Biashara kutokwenda nchini Libya hazikuwa sababu za dharura kutokana na kujulikana kwa tarehe ya mechi ya marudiano ambayo ilipangwa kuchezwa Oktoba 23 mwaka huu. Wanajeshi hao wa mpakani tayari walikuwa na faida ya ushindi wa magoli 2-0 waliopata hapa nyumbani. Yes, tukiama kwenye taarifa hiyo ya Biashara, turejee kwenye ligi kuu ya NBC ambapo mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC muda mfupi uliopita wametoka kucheza na Namungo FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba wamepata ushindi katika mchezo huo wa goli 1-0 lilofungwa na Meddie Kagere.
Gerard Mkude, Canada Wilson, ile ni Joash Onyango kwa Shomari Salum Kapombe, piga pasi ya mbele kwa Kibu Dennis Prosper, anachanganya miguu yake Kibu Dennis, weka mpira ndani huko John Bocco, anacheza Jonathan Nahimana. Shomari Salum Kapombe anyunyiza mpira mrefu mbele kumtafuta Ibra Kadabra, Ibrahim Ajib Migomba anafinya mtu mzee wa makorokoro, nyunyiza cross ndani huko, anacheza mlinda mlango Jonathan Nahimana tena. Wake up call. Ni wake up call kwamba Ibrahim Ajib Migomba yuko uwanjani. Hatari ya kwanza ambayo anaipeleka langoni baada ya kuingia kwake ni mpira ambao ulionekana kama vile ni cross ama pass. Anaruhusiwa kucheza Ibrahim Ajibu Motenga kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wako wengi ndani Simba! MK14 ball striker.
Meddie Kagere huyo akiwafuta machozi wana Simba ambao ngoma ilikuwa na kwenda kulala, lakini akasema hapana, Terminator nipo hapa, tulieni vijana wangu, tutacheka hii leo. Timu ya Coastal Union maarufu Agosti wa Kaya imeendelea kutawaliwa na jinamizi la sare, ambapo leo jioni imeshindwa kupata alama tatu katika uwanja wake wa nyumbani wa Mkwakwani Tanga baada ya kubana mbavu na Tanzania Prison kutoka Tanga.
Mariam Shedafa.
Kipindi cha kwanza na cha pili cha mtanange huo hakuna timu ambayo imefanikiwa kuliona lango la mwenzake, na mpaka dakika 90 zinakamilika, wenyeji Coastal Union 0 Tanzania Prisons 0. Baada ya mtanange huo kumalizika, tumezungumza na makocha wa pande zote mbili, kocha wa Coastal Union akizungumzia nafasi ambazo wachezaji wake wamezipoteza, lakini pia mwalimu kuanza kupanga kikosi tofauti na kile ambacho kimecheza na Simba kwenye mchezo uliopita.
Kwa sababu asilimia kubwa imeuona mpira wenyewe ulivyochezwa, tutajaribu kwa kurekebisha makosa ambayo tumeyaona. Mechi inayofuata tunaweza tukafanikiwa. Kila timu yani ina plani yake. Mwalimu aliona kana kwamba tuanze vile na ikabidi abadilishe. Baada ya kuona wamefeli ikabidi tubadilishe. Wawe wavumilivu, bado mechi ziko nyingi, tutafanya vizuri.
Kikubwa tumemaliza mechi ya sare, lakini kwa upande wetu tulijaribu kufanya masahisho ya kuweza kuruhusu goli nyingi na nyepesi. Nadhani kidogo tumekuwa salama. Kikubwa ambacho bado kinatusumbua, hatutengenezi nafasi za kutosha na kuweza kuzitumia. Tumemaliza mechi hii, tumetoka sare, kwetu sio nzuri sana, lakini tutaendelea kufanya masahisho na kuona mchezo unaofuata tucheze kwa kutafuta ushindi. Nadhani ni tension, tumetoka kufungwa goli nyingi na nyumbani. Najaribu kutuliza vijana, lakini nafika mahali wanakuwa na papara. Ni kutokuwa na utulivu katika eneo la kumalizia, lakini ni kitu cha kiufundi ambacho tutakwenda kufanyia kazi na kuona tunarudi kwenye hali ya kawaida.
Mashabiki wa Coastal Union nao wakazungumzia mchezo huo na kuonyesha kuumizwa na matokeo ya sare mfululizo.
Wewe leo game ya tano hatuna hata striker alopata goli. Goli kafunga Masudi beki. Alafu hilo kocha alioni wala viongozi alioni. Kuna watu kama kina Maji Mengi wanaweza kuforce wakapata goli. Kuna watu kama kina nani, at least hata Rising atupa goli sisi.
Coast kacheza vizuri sana na Simba. Lakini wachezaji wa Coast leo wamecheza vibaya sana. Kwamba hawakuwa kwenye game plan. Umeelewa? Kwamba wanatuumiza sisi. Tumetoka Lushoto kwa ajili ya kuja kuangalia timu yetu inachezaje.
Mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo haya matokeo tunayopata ni mojawapo ya mpira. Kwa hiyo sisi hatusemi nini shida iko wapi, kwa sababu mpira unachezwa tunauona. Kama bahati haikuwa yetu, basi haikuwa yetu.
Yule bwana amevaa kofia nzuri kweli kweli. Kocha mkuu wa klabu ya biashara ya Mara Patrick Odhiambo Okumu amesikitishwa na kiwango cha wachezaji wake wanapocheza katika uwanja kumbukumbu ya Karume mjini Musoma. Kocha huyo ameyasema hayo baada ya kutoka suluhu ya bila kufungana na timu ya Mbeya City katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC.
Hapa nyumbani, every time tukija hapa nyumbani hatuchezi mchezo mzuri. So nadhani tutaenda back to drawing board tujue ni kwa nini hatuchezi mchezo mzuri. Sasa hii tunaenda seriously back into drawing board ni tujue ni wapi kuna tatuishi. Saa zingine hatufungi, saa zingine tunapata chances but we don't convert. So nadhani hiyo ndio the main thing sasa hizi.
Matokeo ni hali tu ya mchezo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapanga matokeo matatu katika mchezo. Kuna kufungwa, kusuluhu na kushinda. Kwa hiki kidogo tulichokipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu tunashukuru, kwa sababu tumefanya safari kubwa sana mpaka tunafika na tumejitahidi, tumeonyesha kile ambacho tulichopambania, ambacho tulikuwa tunataka matokeo, lakini ndio hivyo Mwenyezi Mungu amepanga tupate matokeo ya kugawana pointi na wapinzani wenzetu.
Kwanza tumemshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata point, tumeondoka na pointi moja. Hakuna mpango wa kuja hapa na kutafuta pointi moja, tunakuja wakati tunatafuta pointi tatu, lakini kitu muhimu sana Mungu ametujalia tumepata pointi moja. Pointi moja sio mbaya kutoka ugenini. So acha twende tujiandae, tuone namna tunaweza kufuata game.
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tumepata pointi moja, tujapoteza moja kwa moja. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, kila timu imecheza kwa kujituma, lakini matokeo ndio haya ambayo tumepata. Tunamshukuru Mungu.
Baada ya Yanga kushinda michezo mitano mfululizo ya ligi kuu ya NBC na kukaa kileleni kwa alama 15, uongozi wa klabu hiyo umeendelea kuwashukuru mashabiki wao huku wakiweka ratiba nzima katika kipindi cha mechi za kalenda ya FIFA za kuwania kufuzu kombe la dunia.
Kwanza tunawashukuru sana mashabiki wa Yanga kwa namna ambavyo wamejitokeza katika mechi hizi mbili za nyumbani kutupa support au kuwapa support vijana, kuhakikisha kwamba wanahanikiza ushindi au wanahanikiza morali na hamasa kwa wao kupambana uwanjani. Zimekuwa mechi mbili zenye manufaa sana kwa hapa Dar es Salaam ambapo tumevuna pointi 9
Pointi 6 zilizotuwezesha kufikisha pointi 15 kileleni. Baada ya hapa mechi ya jana wachezaji wamepewa mapumziko ya siku 2, kwa maana kwamba kesho timu itakuwa inarejea kambini. Hii ni pamoja na wachezaji wote wa ndani ambao watakwenda kwenye timu ya taifa ya Tanzania kesho kutwa. Kwa hiyo na wao wataripoti, watatokea kwenye kambi ya Yanga. Wachezaji wa kimataifa DR pamoja na Aucho wao wataondoka kesho kuelekea kwenye mataifa yao, pamoja na Yakuba wataondoka kesho kuelekea kwenye mataifa yao. Bado naamini kwa sababu bado mataifa mengine hayajaleta selection, kwa hiyo tunaamini watakapokuwa wametoa selection wale wengine watakwenda according watakavyokuwa wameitwa au wamechaguliwa kwenye mataifa yao. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi. Baada ya hapa mawindo yatakuwa kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Namungo ambao utachezwa siku ya tarehe 20 kwenye uwanja wa Ilulu pale Lindi.
Hassan Bumbuli huyo afisa habari wa klabu ya Yanga. Twenzetu tukapate break. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena na huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Timu ya Dodoma Jiji FC imeanza mawindo kuelekea mchezo wao dhidi ya Biashara, ambapo kocha Mbwana Makata amesema anafanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, kama anavyoeleza Allen Sliveri.
Mawindo ya kikosi cha matajiri wa Zabibu kuelekea mchezo wao dhidi ya wanajeshi wa mpakani Biashara United yanaanza kwa mazoezi ya kuimarisha utimamu wa mwili. Dodoma Jiji mchezo wao ujao dhidi ya Biashara United utapigwa uwanja wa Jamhuri mnamo Novemba 21, ambapo kocha Makata anasema anaandaa dozi sahihi.
Cha msingi nashukuru Mungu, vijana wako kwenye performance nzuri na wanaweza wakashinda nyumbani na ugenini, ndio timu bora inatakiwa iwe hivyo, na tuta maintain mentality hiyo hiyo ili kila game waendelee kupambana na kuweza kupata mafanikio. Yatakayokuja huko mbele tutajua kadri wanapokwenda kuperform, tutajua nini cha kufanya. Kempu tutaanzia hapa hapa, alafu baadaye tutakaa na management kwa kujua ni sehemu gani ambayo ni rahisi kwenda kufanya mazoezi na ukapata mechi nyingi za majaribio kati ya Morogoro, Dar es Salaam au mikoa yenye timu nyingi. Hiyo tutakaa na management nadhani weekend hii, na then tutajua wapi pa kuelekea.
Baadhi ya wachezaji wa Dodoma Jiji wanaeleza namna ambavyo wanajiweka tayari kuelekea mchezo huo wa mzunguko wa 6 wa ligi.
Malengo yetu yanaelekea kuwa yale ambayo tumeyapanga. Kwa hiyo tuna mchezo tarehe 21 na Biashara. Biashara ni timu nzuri, ni timu ambayo imepata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa na ni timu ambayo ina kopi kama sisi, kwa sababu ni timu ambayo nao wako pamoja muda mrefu. Kwa hiyo naamini kabisa utakuwa mchezo mgumu kwetu, lakini Mungu akipenda inshallah tunatarajia kupata pointi 3.
Ukiangalia ligi sasa hivi ni ngumu, na ukiangalia performance ya timu nyingi zilivyo ni zimejipanga vizuri. Kwa maana hiyo na jinsi ilivyo na sasa hivi mpira ulivyobadilika, hauna nyumbani, hauna ugenini. Unavyojiandaa vizuri popote unaweza ukapata matokeo. Kwa hiyo sisi siku zote timu yetu kama Dodoma Jiji tunakuwa tunajiandaa kokote sisi tuweze kupata pointi 3, kwa sababu hii ni ligi. Hatuwezi kusema vyovyote vile, lakini kitakachotokezea ni bahati mbaya tu Mwenyezi Mungu anavyopanga, lakini pointi 3 kokote unaweza ukachukua kwa mujibu wa ligi jinsi ilivyoenda, mujibu ulivyojipanga.
Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Kocha msaidizi wa KMC Habib Kondo amesema wakati huu ligi kuu ya NBC ikiwa imesimama kupisha mechi za kuwania kufuzu kombe la dunia, wao wataendelea na mazoezi ili kuboresha kikosi chao ambacho kimeanza vibaya msimu huu.
Nadhani ligi ya msimu huu imekuwa ngumu na imekuwa ngumu kwa sababu msimu tuliomaliza tulichelewa, unajua kumaliza ligi kwa sababu ya COVID. Tulisimama simama sana na tumemaliza, tukupata muda mwingi wa kupumzika, tumerudi tena kwenye matayarisho. Kwa hiyo matayarisho hayakuwa mazuri. Hasa kama KMC hatukuwa na pre-season nzuri, tulikuwa pre-season ilikuwa naweza kusema ilikuwa mbovu kabisa. Kwa sababu ilifika time tulikosa mpaka mechi za majaribio tulikosa. Nadhani mechi ya level yetu tulipata moja tuna shooting. Kwa hiyo ilikuwa tatizo kubwa. Kwa hiyo tumeanza ligi na nadhani ndo tumeenda kuijaribu timu kwenye mwanzo mwa ligi. Alafu kibaya zaidi tulipata Tumeanza kuanza kucheza mechi nje ya nyumbani na mechi zenyewe zilikuwa saa 8. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa mzigo zaidi ya mzigo. Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii ligi kusimama kwetu sisi. Watu ambao wapo katika kiwango bora kidogo hii itawasili, lakini kwa sisi hii inatusaidia kwa sababu tuna wiki mbili tunakwenda kwenye matayarisho kuona kwamba wapi tulikuwa tumepungukiwa na nini tukiongeze katika timu yetu ili tuweze kufanya vizuri. Najua tunaenda kucheza mchezo mgumu sana, mchezo mgumu. Azam najua timu ambayo imeimarika sana na timu ya ushindani kila mwaka, na sisi tunalielewa hilo, na kila siku tukutana na Azam basi ushindani unakuwa mkubwa. Lakini kwa sababu tumeharibu mechi 4 nadhani hatujafanya vizuri, basi tunaenda kuanza ligi siku hiyo, mechi yetu na Azam ndio tunaenda kuanza ligi ya msimu huu.
Timu ya Black Sailor imefanikiwa kutoa alama tatu baada ya kuilaza goli 1-0 timu ya Uhamiaji katika mchezo namba 12 wa ligi kuu ya Zanzibar ya PBZ inayoendelea visiwani Zanzibar. Bao pekee la Black Sailor limefungwa na Mohamed Hassan Mlangali katika kipindi cha kwanza. Mtumwa Saidi ana taarifa zaidi.
Timu hizo zilizofungua dimba katika mzunguko wa pili wa ligi hiyo zimekutana wakati katika mzunguko uliomalizika kikosi cha Uhamiaji kitoka sare bila kufungana na timu ya Taifa ya Jang'ombe, huku timu ya Black Sailor ikifungwa bao 1-0 na JKU. Baada ya kumalizika kwa mchezo wa leo, makocha wa timu hizi mbili wakaelezea mchezo ulivyokuwa na mipango yao kwenye mechi zinazofuata.
Ligi ni ngumu. Of course ligi ni ngumu. Kwa hiyo lazima turudi tukaangalie tulipoteleza tuweze kujiweka sawa. Naamini kuna makosa tumeyaona, wachezaji kuna kama kutokujiamini, kutoweza kutumia nafasi. Hii imetukosti katika mchezo wa leo.
Nasi kwa upande wetu kwa kile ambacho tumeweza kukipata kwa siku ya leo, naamini walimu wameona na benchi la ufundi wataenda kufanyia kazi. Inshallah game inayokuja na matumaini ndio kufanya vizuri.
Maandalizi ambayo tumeondoka nayo mechi iliyopita, kwa sababu mechi iliyopita tumepoteza, kwa hiyo tulikwenda kuanzia pale ambapo tulipoteza. Kwa hiyo tulianza maandalizi kwa makosa ambayo yalitokea mechi ya kwanza. Kwa hiyo tumejipanga ili mechi ya pili tufanye vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumecheza kwa maandalizi yale na tumeweza kupata pointi tatu.
Siri kubwa kabisa ni tuliyoondokea juzi baada ya kupata kipigo dhidi ya JKU. Tumerudi mazoezi, tumerekebisha lile kosa ambalo tulilofanya dhidi ya JKU. Tumekuja kwenye mechi ya Uhamiaji na tumepata matokeo mazuri yani.
Michezo mingine imechezwa katika uwanja wa Gombani kisiwani Pemba, kati ya timu ya Malindi iliyopata bao 2-0 dhidi ya timu ya Yoso, huku timu ya Kipanga ikitoka sare bila kufungana na timu ya Zimamoto. Kutoka Unguja, Mtumwa Saidi, Azam Sports.
Nikwambie tu kwamba ligi ya Zanzibar pia inaonekana kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Tumefikia tamati ya Mshike Mshike viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Kagere Ali. Usiku mwema, kwa heri.